Wakati ninapitia pitia kwenye mitandao nikaona page ya Jamii Forum inayotoa malalamiko. Mdau ameandika malalamiko mle na wananchi wana comment kuhusu masuala mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho nitakisoma. Sasa nilifikiri juzi ile ile nilicomment kwenye ile page kwamba huyo mlalamikaji basi ni vizuri akaja ofisi ya mkuu wa wilaya au ofisi ya mkuu wa mkoa ili tumsikilize hoja zake, na wakati huo huo mimi nitajiridhisha kupitia mamlaka mbalimbali za kiserikali kuhusiana na haya malalamiko ambayo nimeyaona. Kwa hiyo nilifanya hivyo nikiwa Arusha juzi, na jana nimefika hapa Mwanza, na leo nikafikiri ni vizuri sasa nikatoa picha sahihi kuhusiana na haya malalamiko. Mdau wa Jamii Forum aliandika hivi: natoa wito kwa mamlaka kufuatilia tukio analodai lina dalili za kuminywa linalohusu mtoto wa kiume wa miaka 4 mkazi wa Nyakato kulawitiwa na jirani yake, na kwamba swala hilo lilipofikishwa kituo cha polisi Kirumba kumekuwa na hali ya sintofahamu kuhusu kinachoendelea. Mdau anadai mtoto anaishi na bibi yake. Alipofanyiwa ukatili huo mara mbili, mtuhumiwa alimwambia asiseme kwa kuwa akisema bibi yake atamchapa sana. Bibi alipoona mjukuu anatembea na kuchechemea, akamlazimisha kusema nini kimemsibu. Ndipo mtoto akaelezea na kumtaja jirani yao. Sasa hii ni tukio. Sasa malalamiko dhidi ya jeshi la polisi na serikali kwa ujumla ni kwamba mdau anaongeza kuwa bibi wa mtoto alipoenda kuripoti kituo cha polisi Nyakato, walimkuta mtuhumiwa eneo hilo pia akipiga stori na askari. Mtoto akaonyesha aliyemfanyia ukatili yupo eneo hilo. Mtuhumiwa akakamatwa, lakini baada ya kesi kuhamishiwa kituo cha polisi Kirumba, ndipo kukatokea sintofahamu na haijulikani nini kinachoendelea. Sasa nilipoiona taarifa hii kwenye ile ukurasa wa Jamii Forum, nikafikiri ni vizuri nilikomenti pale kwamba huyo ambaye mdau ambaye ana taarifa juu ya hili jambo, au huyo bibi ambaye ana malalamiko, kwa sababu ziliwekwa nyaraka zote za kiserikali katika ukurasa ule, zinazoonyesha PF3, zinazoonyesha vitu vya namna hiyo. Maana yake huyo aliyeweka alikuwa anajua nini anachokifanya. Sasa nikasema huyo mtu ambaye basi amekwenda huko kwenye Jamii Forum ni vema pia akaja kwenye mamlaka za kiserikali, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa, endapo anahisi kwamba jeshi la polisi hapo Kirumba halikutenda haki au linakusudia kuminya haki ya mtoto huyo. Kwa hiyo leo nimekaa hapa ofisini ninaendelea kusubiri huyo mwananchi atokee, lakini nilichukua jitihada za makusudi kwanza kuzungumza na jeshi la polisi, lakini pia kuzungumza na ofisi ya mwendesha mashtaka. Kama mnavyofahamu masuala haya ya jinai yanashughulikiwa na jeshi la polisi, lakini pia ili swala hili kufikishwa mahakamani linatakiwa pia lifike ofisi ya mwendesha mashtaka ambaye yeye ndo anatoa kibali cha kesi yoyote kwenda ya jinai kwenda mahakamani. Sasa ninachojaribu kukisema sasa ni kwamba ni kweli swala hilo lipo. Mtuhumiwa ndugu Kulwa Steven Ibasa au Baba Cloud, ni kweli na uchunguzi wa swala hilo umefanyika chini ya jeshi la polisi, kwa sababu procedure zinataka kama kwenye criminal offense, kama swala la ulawiti ambao ni criminal offense, kinachotakiwa cha kwanza ni kupata PF3 kwa yule mtoto, na PF3 alipata. Jambo la pili ni kufanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo polisi wamefanya uchunguzi wao kwa kumpeleka mtoto katika kituo cha afya au hospitali kufanya uchunguzi.
Na baada ya hapo wanachukua ushahidi waliokusanya kuupeleka kwa mwendesha mashtaka, na polisi walifanya hivyo. Hao polisi wa Kirumba walifanya hivyo, na Kirumba ni wilaya Ilemela. Kwa hiyo jeshi la polisi wilaya Ilemela walifanya hivyo na wakapeleka ushahidi wote kwa ofisi ya mwendesha mashtaka. Na hapa ninayo barua ya mwendesha mashtaka ambayo nikiwa huko huko nilimtumia ujumbe kwamba nataka kufahamu status ya jalada hili kutoka polisi. Kwa hiyo na yeye alinitumia asubuhi hii barua ambayo nimeisoma, na mwendesha mashtaka alikuwa hapa, nimezungumza naye. Kwa kifupi anasema ofisi ya mwendesha mashtaka ilipokea jalada kutoka polisi linalohusiana na mtuhumiwa Kulwa Steven Ibasa, hilo la kosa la ulawiti tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2025 kupitia ofisi ya taifa ya mashtaka ya wilaya ya Ilemela. Jalada hilo limefanyiwa kazi na baada ya kufanyiwa kazi limefikishwa sasa rasmi mahakamani, kwa sababu shauri hili ni miongoni mwa mashauri yanayotakiwa kukamilika kwa upelelezi wake kabla ya kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa kifungu cha 134 ibara 1 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 na marejeo yake ya mwaka 2023. Kwa hivyo huyo mtuhumiwa hapa tunapozungumza tayari ofisi ya mashtaka imeshakwisha kuandaa mashtaka yake baada ya kupokea faili hili tarehe 14 ya mwezi wa 8. Na leo tunapozungumza hapa ni tarehe 18 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo polisi walitimiza wajibu wao, wakapeleka ofisi ya mwendesha mashtaka wilaya Ilemela, na ofisi ya mwendesha mashtaka mkoa wa Mwanza tayari ilikwisha kuandaa ushahidi wote, na tarehe 18 ambayo ni leo tunapozungumza kesi namba CC 20028 ya mwaka 25 imekwisha kuwasilishwa katika mahakama ya wilaya Ilemela mbele ya Mheshimiwa Juma Okudo. Kwa hivyo kwa wale ambao wanapenda kufuatilia mwenendo wa kesi hii sasa, yule mdau wa Jamii Forum na mlalamikaji, ni vizuri sasa wakawa wanafika mahakamani kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi. Kwa kifupi niseme hivi kwamba jeshi la polisi limetimiza wajibu wake, ofisi ya mwendesha mashtaka imetimiza wajibu wake. Sasa swala hili liko kwenye mamlaka ya mahakama. Kesi namba nimeshawatajia. Kwa hiyo ni vizuri sasa ambao wanataka kupata taarifa juu ya kesi hii, na nafikiri waandishi wa habari leo pia mlikwenda pale kwenye hii mahakama ambapo kesi ilitajwa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kunapojitokeza masuala ya namna hii, wananchi walalamikaji wanapoona hawana taarifa sahihi, ni vizuri wakaja kwenye ofisi za kiserikali ili wapate taarifa sahihi kutoka kwenye vyombo hivi vinavyofanya kazi ya uchunguzi, ili wanapotoa taarifa hizi basi ziwe zimetoka taarifa sahihi ambazo zina mwelekeo chanya na kuendelea kuijenga nchi yetu. Kwa hiyo niwapongeze pia Jamii Forum na vyombo vyote vya habari. Sisi kama serikali tuko tayari tunapoona kupitia vyombo vya habari taarifa yoyote ile, whether ikiwa sahihi au sio sahihi, tunao wajibu wa kuichukua, kuichunguza na kutoa taarifa sahihi kwa umma ili umma uelewe nini kinachofanyika katika maeneo hayo. Kwa hiyo waendelee kutoa ushirikiano kwa serikali katika ngazi mbalimbali. Lakini wito wangu kwa wananchi, hapa ofisi ya mkuu wa mkoa tuna utaratibu wa kusikiliza kero za wananchi. Unapoona kuna mambo au taarifa sahihi huna kuhusiana na jambo fulani au una malalamiko fulani, hapa ni ofisi yao, waendelee kuja na sisi tutaendelea kutoa huduma iliyo bora kwao, kwa sababu wajibu wetu ni kuwahudumia wananchi. Kila siku ya Jumanne mimi mkuu wa mkoa nina dawati maalum la kero na malalamiko, lakini pia tuna kamati ya ushauri wa kisheria kwa wale ambao hawana uwezo wa kifedha.
Tunayo kamati maalum imeundwa na serikali ya ushauri wa kisheria. Tunapoona jambo hili halihitaji political intervention ya mkuu wa mkoa, linahitaji intervention ya kisheria, mimi mkuu wa mkoa ninachukua swala hilo, nikishalipokea ninalikabidhi kwenye kamati ya kisheria ambayo ina stakeholders wa kisheria, wakiwemo hata mawakili wa Tanganyika Law Society, wakiwemo wataalamu wa sheria kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, wataalamu wa kisheria kutoka mamlaka nyingine zile. Kwa hiyo wananchi bado wanaweza kupata huduma ya msaada wa kisheria kupitia ofisi za wakuu wa mikoa. Lakini ofisi za wakuu wa wilaya pia katika mkoa wa Mwanza tunayo madawati yanayoshughulikia kero za wananchi. Kwa hiyo bado waendelee kutumia fursa hiyo, kwa sababu wakati mwingine taasisi fulani ya serikali inaweza isifanye jambo sahihi. Referral ni ofisi za wakuu wa wilaya, ni ofisi za wakuu wa mikoa. Kwa hiyo ninawashukuruni sana wanahabari kwa kuendelea kuhabarisha umma na kuibua changamoto mbalimbali, na sisi tuko positive, tutaendelea kuzisoma habari na wakati wote pia katika kubalance story tunaweza kupigiwa simu, tunaweza kuwa consulted kwa njia mbalimbali, na sisi tunaweza kutoa kwa upande wa pili tunachokifahamu. Hapa ninachokiona tu ni kwamba taarifa sahihi, huyu mdau hakupewa taarifa sahihi juu ya nini kinachoendelea. Pengine kulikuwa na kukosekana kwa mawasiliano, lakini pia vyombo hivi, kwa mfano ofisi ya mashtaka haitoi kila kitu kwa kila mtu. Kwa hiyo wanapokamilisha kazi yao, basi wanafikisha kwenye mamlaka inayohusika ambayo pia ni mahakama. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba hii gap of information haiendelei kutokea ili wananchi wapate haki ya kupata taarifa kwa wakati katika ofisi zetu za serikali. Asanteni sana.